Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Karibu sana. Mimi jina langu ni KZ Mnyama K Mziwanda. Mziwawise Mziwanda mwenye nyota, yule girl from Tanzania of course. Siku hizi bwana wananiita mkemia mkuu. Instagram page yangu natumia K Mziwanda, mmoja kati ya msanii ambaye alikuwa kwenye kundi la ya Moto Band of course, ENOCK BELLA. Yeah. Mmoja kati ya mtu ambaye wadada wengi sana walikuwa wanapenda kusikiliza ile sauti yake. Mimi nilikuwa napenda ile usiende bane bane. Yeah. So leo tupo naye kupitia Mbengo TV, tutapiga naye mastori kibao cha kufanya. Endelea kushow love na sisi, subscribe, share, like na comment, then mimi na wewe tunaenda pamoja. Mbengo TV, we are the best. Leo tuko Tabata kwa ENOCK BELLA, tumekuja kumtembelea kujua madini mengi kuhusiana naye. Mzee, inakuwaje kwanza? Kama kawa.
Poa, poa. Ya.
Life linasemaje mzee?
Namshukuru Mwenyezi Mungu linaenda. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kila anaochora tattoo inakuwaga na sababu. Naona tattoo kwenye mkono hapo, ina maana gani?
Jina la mwanangu, mtoto wangu anaitwa Raymond.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nikasema hapana, unajua mtoto ni rafiki wako wa kweli.
Okay.
Hawezi kukukimbia. Ndio maana pia nikampa tu na mimi baraka zangu kumweka katika ngozi yangu kwamba huyu popote nitakapoenda, hata kama yuko mbali basi nitakapotembea awe na mimi karibu, hata jina lake. Yeah.
Asi unajua sasa hivi watu wanachora sana mabebe baby.
Na mimi namchorea bibi wangu, si mwanangu mimi.
Ah, yani chumba na nini?
Au mimi sijawaza wala sijafikiria.
Hujaanza kumchora tattoo. Hajawahi kukuambia nichore tattoo.
Sina, mimi nipo tu na harakati zangu.
Hauna mahusiano sasa hivi?
Sasa hizi mimi sipo kwenye mahusiano.
Uko single? Bana, acha utani mzee. Uko single real?
Mimi nakwambia
Sawa, tuzungumzie kwanza kwenye maisha ambayo unaishi mtaani na nini. Of course, moja kati ya wasanii ambao wanasema sana kwa sasa hivi ni ENOCK BELLA ambaye anazungumzwa kwa nini ENOCK BELLA ame design fulani kama ame drop hivi kwenye muziki. Hawa watu ambao wanazungumza hivi unafikiri wameona kitu gani cha tofauti baina yako wewe na wasanii wengine ambao mmetoka ya Moto Band?
sababu ya kwanza nilikuwa nimewazoesha kwenye kazi zangu. Mara nyingi nilikuwa nafanya kazi mara kwa mara na kuachia. Unajua mtoto mleavyo ndivyo anavyokuwa. Kwa hiyo mimi niliwazoesha kwa sababu mara kwa mara nilikuwa naachia kazi zangu. Kwa hiyo imefika kipindi sasa nikawa nimeingia kwenye swala la management. Management ilikuwa tunafanya nao kazi, mwisho siku kukawa kuna misunderstanding hapa na pale, wakawa wamenisimamisha kwanza. Yaani kuto kufanya kitu chochote. Sasa kwa sababu ya kushingi katika mkataba na watu, napaswa usikilize yale matakwa yao wanavyosema, sasa unataka ufanye nini kwa huo muda, ili waone wewe una nidhamu gani. Kwa hiyo sasa kulingana na nidhamu iliyokuwa nayo ikabidi sasa mimi nisubiri kwa sababu ya kulinda ile heshima yangu na kulinda heshima ya kazi yangu. Kwa sababu ungeweza kuamua jambo lolote kwamba sasa waniharibie mziki, waniharibie kuniniwe, hata kwa wasanii wengine au hata kwa mashabiki zangu pia, lakini kaona si mbaya niweze kujipa nafasi kidogo na mimi nisikilizie hao wanasemaje. Lakini mwisho siku kaniambia sasa hivi ni ruksa wewe kutaka kufanya vitu vyako ifanye. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa hivi nategemea ku release kazi zangu hivi karibuni. Yeah.
Kwa hiyo kukaa kimya imetegemea na management yako.
Na watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi.
Okay, kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilitokea mwisho wa siku, mwisho kwamba kwa ajili ya nidhamu.
Kwa sababu ilikuwa viko sawa. Unajua msanii unapotaka kila saa umfurahishe shabiki wako, alafu management ikawa iko willing wewe uweze kuwafurahisha mashabiki zako, hii tatizo hilo. Sasa mimi nafanya kazi kwa sababu ya kwangu, lakini pia na kwa sababu ya mashabiki zangu, sio mimi binafsi, bali mashabiki zangu pia najaribu mimi ni kioo, kwa hiyo sometimes najaribu kuwaelimisha kulingana na kile ninachokifanya. Kwa sasa unapoona watu wanakutuliza au wanakuambia usifanye hichi kitu, ili sasa kama jamii iendelee kupotoka na sio kitu kizuri. Kwa hiyo hapo ndipo kidogo kwa tumeshindana hapo. Mimi nataka ni kazi. Mimi naweza kufanya kazi hata kama kila wiki niwe natoa ngoma. Kila wiki niwe natoa video. Kila siku niwe natoa kazi. Mimi hiyo naweza kuifanya kwa sababu ni tayari ni talent yangu iko ndani. Kwa hiyo unapotokea watu wanakuambia usifanye hiki kitu, wanakuwa kama nakurudisha nyuma. Kwa hiyo ndio maana kidogo kuna mtafaruku hapo kati yangu mimi na watu walikuwa wanafanya kazi. Lakini sasa hivi niko free.
Okay, management imekuachia sasa hivi.
Sasa hivi kila mtu afanya harakati zake.
Kwa hiyo uko peke yako peke yako.
Mimi niko mwenyewe tu.
Ah, mzee mziki unaenda bila management?
Management, kwani unajua ni kwa nini management? Labda nikuulize. Unajua management ipo kwa sababu ya kusupport kazi ya msanii, yani kumfikisha pale na kuweza kumtengenezea misingi yake kama msanii. Lakini kama ikiwa wewe umeshatengeneza mwenyewe misingi yako, unahitaji tu watu kutilia tu nguvu kidogo. Kwa hiyo sasa kama wakati huo unaona kama mambo yamekuwa kidogo changamoto. Yaani sasa kama umeachana na mwanamke, unajua kama umegombana na mke wako afu mkaachana, isikufanye wewe stress zako ukamchukua mwanamke mwingine ghafla ukamweka ndani, utakuja kuchagua kitu ambacho sio kizuri. Sasa mimi nilikuwa nimetoka kwenye management. Kwa hiyo ingekuwa ngumu pia kusema first time nitafute management, kwa sababu nisingejua management gani ambayo nzuri na ina misingi gani mizuri tofauti na ile mara ya kwanza, kwa sababu mara ya kwanza ilinipitisha katika kipindi kigumu kidogo.
Kwa hiyo naweza mimi kuweza kustick mwenyewe, lakini hapa lazima nitafute watu ambao wakuweza kusupport tu kuhakikisha kazi zangu zinaenda vizuri. Sio kwamba labda sizihitaji management, nazihitaji sana, lakini tunatafuta management ambayo ilikuwa nzuri na imara itakaweza kunihakikishia kazi zangu zitaenda vizuri na kwa wakati. Basi ili mradi pia nisiwachoshe au nisiwachukize tena mashabiki zangu.
Sawa, watu wamekuwa wakilizungumzia hili pia kwamba moja kati ya msanii ambaye ametoka Yamoto Band na amekuwa amepoteza ile focus ya kwenye mziki, lakini pia amekuwa amepoteza ule mvuto na ile ladha ambayo alikuwa nayo Yamoto Band, watu walikuwa wakimpenda na kumfuatilia. Watu walikuwa wanazungumza kwamba Yamoto Band ilikuwa inakubeba. Sasa uko peke yako unaonekana kama design fulani kama mziki umekushinda hivi.
Kwanza mimi ni identity ya Yamoto. Ukimtoa Enoki hakuna Yamoto. Sijui labda unanielewa, sijui. Ilikuwa hivyo. So unaposema hivyo unakosea. Na hata ambao walikuwa wanafikiria hilo. Hii kwanza nizungumze, Tanzania yetu ni huru sana. Kila mtu anaweza kuzungumza anachokijisikia. Kwa hiyo hatuwezi kupinga watu wanachozungumza. Wasichokijua hawanijui vizuri. Kwa hiyo mimi najua ninachokifanya ni nini. Kwa hiyo wala siwezi kuwakatalia katika mawazo yao. Naamini ninachokifanya na kazi zangu, basi nao waamini kwenye kazi zangu tu.
Watu wanasema huna nyota, mziki hauendi.
Sijui nyota gani ambayo wanaitafuta wao. Kama ingekuwa nyota inatafutwa chini basi kweli ningesema yeye kweli nyota huyu hana. Lakini kama paka unakuja kunioje sasa nyota gani ambayo unaitaka niipate?
Wasanii watatu ambao wapo wanaonekana design fulani hivi kama wako on top. Tunamzungumzia Mbosso. Katika wasanii watatu, wewe binafsi ambao watu wamekuwa wakikuzungumzia sana, labda una nyota na nini, mziki hauendi, unatamani kuwa kama nani?
Sasa ngoja nikuelekeze kitu. Sababu ya kukuzungumzia watu, ina maana una nyota tayari. Kama una nyota huwezi kuzungumziwa mama. Huwezi. Wanakuzungumzia nani? Kama hauna kitu, hakuna mtu atakayekufuata na kuzungumza nawe. Au atakayefuata au kuzungumza jambo lolote kuhusiana na wewe. Lakini ikiwa una kitu cha ziada ambacho wengine hawana, lazima watu wakuzungumzie. Kwa hiyo mimi naamini kwenye hilo. Kwa hiyo mtu kusema huyu Enoki sijui ana hivi hana hiki na hiki, sometimes nazitazama na nazisikiliza huwaga nafarijika kuona kumbe mimi bado nipo kwenye industry na watu wananizungumzia. So kile ambacho mimi ninachokifanya, unajua sio wote ambao wanajua wewe unafanya nini kwa sasa. Wengi waliweza kuniona tu Enoki huyu hapa ni kwenye moto, ni papa Enoki ndio Enoki, lakini hawajui way back mimi nimetokea wapi. Hawajui mimi nimeanza vipi mpaka kufikia wanaponiona. Kwa hiyo hata hapa pia siwalaumu sana kwa sababu hata hawajui mimi nini ambacho ninachokifanya. Najua mimi mwenyewe binafsi na watu wangu ambao karibu ambao wanasupport kazi zangu basi.
Mbosso amekuwa ni mmoja kati ya msanii ambaye amefanikiwa sana, ukiacha kimziki lakini pia kimaendeleo. Unafikiri ni kwa nini Mbosso amefanikiwa?
Sababu ya watu waliomshika, wanatambua nini wanachokifanya. Ya wale watu ambao wamemshika wao wenyewe wapo ndani ya industry music. Wanaojua muziki lakini pia wanajua wafanye nini mradi msanii aweze kufikia malengo. Ya, kwa hiyo sasa akina sisi wengine kwa sababu ya tunaowapata ni wageni kwenye industry. Kwa hiyo tunakuwa tunapitia changamoto. Sasa wale wote tulikuwa nao kitambo huko. Na walikuwa na support, walikuwa ni mmoja matawi kati ya watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi kipindi hiko. Kwa hiyo sasa hatuwezi kusema kwamba labda management ile au yeye mwenyewe jitihada zake tu. Ni jitihada za management yake. Management yake inatambua nini nafanya.
Unatamani kufikia malengo ama mafanikio ambayo amefikia Mbosso?
Hapana, mimi natamani kufikia zaidi ya mtu yeyote.
Na unataka kumpita?
Yaani mimi natamani kufika zaidi ya mtu yeyote. Mimi sifanyi kitu kwa sababu ya mtu fulani, bali mimi nafanya kitu kwa sababu ya watu fulani.
Unazungumza na Mbosso?
Nazungumza na ndugu zangu wote.
Hamna hata mmoja ambaye huzungumza.
Hakuna hata mmoja ambaye sina kasoro, yani ambaye nina kasoro naye.
Sawa, ASLAY alikuwa kwenye game, alikuja moto sana 2019 20 akawa yuko moto. Ukimzungumzia ASLAY basi unaenda kutouch baadhi ya watu. Ni mtu ambaye alikuwa anafanya mziki mkubwa na watu walikuwa wamempokea kwa kiasi kikubwa. Hiyo ilikuwa ni baada ya kuachana na Yamoto Band. Kwa hiyo tukaona moto wa ASLAY ni mkubwa zaidi. Baada ya Mbosso naye kuja kuingia WCB na nini, lakini mwisho wa siku tukaona wewe na Beka Flavour ndo mlikuwa mko Z, kwamba hawa watu walikuwa wapo sehemu gani. Lakini mwisho wa siku ASLAY naye tunaona design fulani kama hayupo kwenye game, wale watu wanakuwa wanamtafuta. Unafikiri tatizo ni nini?
Unajua sometimes inakuwa kwenye kukariri, tunaita kukariri ile.
Ndio.
Unajua kwa nini unasema Enoki labda au Beka hayupo, alikuwa hawapo? Kwa sababu ya wewe ulikuwa unawasikiliza kila siku na kila siku alikuwa zinatolewa ngoma na ulikuwa unaweza kumsikia Enoki kila siku. Lakini sio kwamba Enoki hatoi ngoma. Kwa sababu ya ule mfumo umechange umekuwa mwingine. Na ndio maana unamuona Enoki, Enoki sasa hivi simsikii sana au Beka simsikii sana kwa sababu mfumo umebadilika, wana vitu vingine.
Sio, unaelewa? Hata kwa ukizungumzia ASLAY na vitu vyake kusema labda vimesimama, ni yeye, tunarudi pale pale kwamba mtoto mleavyo ndivyo anavyokuwa. Yeye aliwazoesha watu hivyo kwamba kila siku watu hawapoi, yani kila siku ehe. Sasa inapofika kipindi akianza kujitengenezea mazingira mazuri zaidi ya pale alipokuwa, watu lazima waseme huu vipi huyu amepoa, lakini sio kwamba amepoa, but anajiandalia tena nafasi nyingine au kitu kingine kitakachokuwa zaidi ya kile ambacho alichokuwa anafanya mwanzo. Mimi ndicho ninachokiamini.
Kuna watu wameenda mbali sana kusema labda ASLAY design fulani kuna fitina zimefanyika kwenye muziki na nini mpaka hapa ambapo tunamuona sasa hivi, kwa sababu level ambayo alikuwa nayo ni kubwa zaidi. Wewe ni mtu wako wa karibu, unalizungumziaje?
Kwanza unajua tunaingia katika maisha ya mtu binafsi hapa tutazungumzia ni ubinafsi wa mtu. Kwa hiyo mimi ninachokisema ninachokijua ni hiko, yani kwamba yeye anatengeneza mikakati mizuri na plani nzuri tu kuhakikisha mziki wake unakuwa vizuri na unakuwa kama pale au zaidi ya pale ulipokuwa mwanzoni. Unajua sasa hivi watu wameshakuwa watu wazima. Mwanzoni tulikuwa tunaenda sawa kitoto, lakini sasa hivi tumeshakuwa watu wazima, tuna familia, tuna mandevu, tayari tumeshakuwa kubwa. Kwa hiyo unaangalia sasa kwamba mziki sasa hivi ni biashara. Tunautengeneza katika misingi ya biashara. Hatutoi toi tu mradi tu tukatoa. Lakini tunatoa ambapo tunatoa inatuingizia kitu chochote ambacho tunajua familia zetu tutaishi vizuri. Lakini watu kusema ule mtu atakuwa amefanya hivi, amefanya hivi, kila mtu ana lake la kuzungumza. Huwezi kumzuia mtu wewe funga mdomo. Watu wazungumze tu wanachojisikia kuzungumza. Kuna wangapi wanatukana? Mimi natukana matusi mangapi? Lakini yote naona ni ya kawaida kwa sababu